Ndani ya Fay TV ujipatie taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani, lakini pamoja na zile za kimataifa. Unachotakiwa kufanya ni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Fay TV. Mimi ni Anet Alex, nipo na mchambuzi wa soka Tanzania Lugano Israel aweze kutupitisha kwenye kile ambacho tunakiona katika mitandao ya kijamii. Suleimani Mwalimu, mshambuliaji kutokea Fountain Gate ambaye ametangazwa siku ya jana pale Simba. Labda Lugano, tuanzie hapa, ni mshambuliaji wa aina gani au ni mchezaji wa aina gani?
Suleiman Mwalimu Abdalla ni mmoja kati ya wachezaji bora sana ambao tuko nao kwa sasa hapa Tanzania, na ni mchezaji ambaye alipitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia hapo. Wakati Fountain Gate FC inapanda daraja kuingia ligi kuu, yeye alihusika kuipandisha daraja, maanake ametokea huko chini kwenye mapambano, huku akiziangalia timu kubwa, baadhi ya wachezaji wakubwa akicheza ligi kuu, na baadaye akarudi Zanzibar, akacheza Zanzibar, Singida bana, baada ya kuonyesha uwezo wake mzuri Singida Big Stars wakamchukua na wakamtoa kwa mkopo kwenda Fountain Gate FC. Kutoka Fountain Gate FC akaenda zake, manake akasajiliwa Wydad Casablanca Morocco. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa hivi ukizungumzia wale wamecheza mashindano ya Club World Cup, namzungumzia Sulemani Mwalimu. Sasa Sulemani Mwalimu amekaa kule kwa takriban miezi 6 Morocco. Psychological yake inawezekana ikamsaidia kwa kumjenga kama mchezaji mkubwa, kwa sababu Wydad Casablanca ni miongoni mwa timu katika tano bora, yenyewe ni watatu bora. Umeelewa? Kwa alikuwa katika mazingira ya timu kubwa, hata fikra zake za yeye mwenyewe kujifikiri atakuwa anajiona ni mchezaji mkubwa. Lakini alitoka kwenye timu ya kawaida ambayo ni Fountain Gate FC. Alitoka hapa akiwa amecheza michezo 11, amefunga magoli 6. Mchezaji kufunga magoli 6 katika michezo 11 anajipambanua kama ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao anajua kutumia nafasi vizuri. Ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza thamani ndani ya klabu kikosi cha Simba. Ni mchezaji ambaye anatoka huko, hata Simba wenyewe eneo la ushambuliaji wanakuwa na amani, kwa sababu kama ulikuwa unacheza timu kama Fountain Gate FC katika michezo 11 na goli 6, ina maana ukicheza kwenye timu ambayo itakutengenezea njia nzuri za kufunga, timu kama Simba, ina maana unaweza kuwa na goli nyingi zaidi, ingawaje sio kwa 100% kwamba ukitoka, lakini unapata msaada wa watu ambao wana ubunifu wa kukupa njia kwenye njia. Kwa naamini Simba amepata ni mchezaji wa aina ambaye ni goal killer. Mtu ambaye anapenda kufunga, mtu ambaye ana uwezo wa kufunga mipira ya juu, anajua kuruka mipira ya, yani dribbles zake nzuri na anajua goli. Kwa ni mchezaji mzuri ambaye Simba wamempata, naamini anaenda kuwasaidia kwa kiwango kikubwa sana kwa mchezaji huyo.
Tukitazama Simba tayari ina washambuliaji watatu, unafikiri nafasi ya Suleiman Mwalimu ipo?
Nafasi ya Sulemani Mwalimu mbele ya Jonathan Sowah itabidi ajipange vizuri, kwa sababu Jonathan Sowah pia alituonyesha kitu kizuri kwenye msimu uliopita ndani ya miezi 6 tu ambayo alikaa. Wakati Sulemani Mwalimu akiwa Fountain Gate FC alifunga magoli 6 na katika michezo 11. Jonathan Sowah alifunga magoli 13 katika michezo 13. Kwa hiyo hapo ukianza kufananisha unaona huyu hiki jamani chuma sana Jonathan Sowah. Umeelewa? Kwa hiyo Sulemani Mwalimu ana kazi kubwa sana ya kupindua ubora wa Jonathan Sowah. Lakini kuna mtu anaitwa Mukwala, naye ana michezo michache, ana magoli 13. Si umeelewa? Ana michezo michache. Nafasi alikuwa anapata sana ni Leonel Ateba ndani ya Simba, naye yuko pale. Kwa hiyo vita ambayo itaenda kuzaliwa pale kati ya Simba ndani ya Simba, Sulemani Mwalimu Abdalla, Jonathan Sowah pamoja na Steven Dasa Mukwala.
Ni vita kubwa sana, lakini naamini mwalimu ndiye ataenda kuangalia nani anaweza kumtumia vizuri, kwa sababu mifumo ambayo anatumia mwalimu ni tofauti na anatumia Soa na ni tofauti na anatumia Mkwala. Kwa inawezekana kila mchezaji akatumika kwenye mchezo wa kariba ambao mwalimu anahisi anaweza akamsaidia kwenye matokeo, lakini naamini kwa uwezo wa mwalimu na kule alikotokea, anaweza kaa psychology yake imekomaa, inaweza kumfanya sasa akawa ni bora sana kwenye kupachika magoli, na Mungu akimsaidia pengine anaweza akatuonyesha ubora zaidi, kwa sababu yupo kwa mkopo. Kwenye akili yake atasema mimi ni mchezaji wa Wydad Casablanca, lazima nionyeshe ukubwa ambao kule nataka ambao nisajiliwa nao kule, ili baadaye nirudi kwenye thamani ile ile kule ambako nilitolewa. Kwa inawezekana psychology yake kichwani ikikaa vizuri, inaweza ikamsaidia kufanya vizuri. Endapo kama akipanic, inawezekana kaharibu kabisa, yani ile pressure ya kujiona mchezaji mkubwa, hii mechi sijafunga, mechi hii sijafunga, mechi hii sijafunga, inawezekana baadaye akasema hamna mtu. Lakini mwisho wa siku lazima awe mpole na maisha yaendelee. Naamini ataweza kufanya kitu kikubwa.
Watu wameonekana kutoshtushwa na usajili wake pale ndani ya Simba. Unadhani labda ni watu hawajapenda usajili wake, hawajampenda, au unafikiri ni nini?
Sio kwamba watu hawajashtushwa na usajili wake, isipokuwa taarifa ya mwalimu ilianza kuzungumzwa toka muda mrefu. Ilikuwa zungumzo kama ni mchezaji ambaye anakuja. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na mbilinge mbilinge. Unajua Selemani Mwalimu hata Yanga alishaye kumtaka, umeelewa? Lakini kwa na ugumu. Bahati nzuri Simba kaja kupata urahisi kumpata kwa mkopo Wydad Casablanca. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ni mkubwa, wengi na matarajio wengi makubwa, lakini amezungumzwa sana mpaka taarifa kwamba tayari kashasajiliwa, taarifa zikawa ziko wazi. Kwa hiyo haikuwa surprise sana. Lakini pia kutokushtushwa na watu ni ushamba wetu kama Watanzania. Tunapenda sana kuwashobokea, ambao nimekuwa nikizungumza sana mara nyingi, tunawashobokea sana wachezaji wa nje ambao wengi hatujawajua, hatujawahi kuwaona. Mimi nasemaga ukweli. Mimi bwana, mimi nimeona kwenye clip za video huyo mtu, nimeona uwezo wake. Lakini siwezi kumzungumzia yani nikamzungumzia mtu nimemwona kwenye clip za video nikamfananisha na Soa ambaye nimemwona kwa macho yangu, ana jinsi anavyojiposition, jinsi anavyokaa kwa muda mrefu, anakaba, anafanya nini, najua kama mwalimu anavyofanya, kama Chikola, kama nani, wote ambao nimewaona, siwezi kuwazungumzia tofauti. Lakini mwalimu tunamfahamu, umeelewa? Mwalimu tunamjua, hata kaenda kushiriki mashindano ya Club World Cup tumeyatazama, si unanielewa? Kwa watu tunamfahamu. Inawezekana ni ushamba tu wa sisi wa Tanzania kwamba tunamchukulia ni mtoto wa baba fulani yule wa hapa hapa. Tunashobokea sana wachezaji wengi wa nje. Ndio maana kuna kipindi alikujaga, kuna mchezaji anaitwa Ipe, sawa, watu wakaanza yani kwa sababu ametoka nje anakosea kila siku, watu wanampa nafasi kwa sababu akatoka nje. Lakini kuna wachezaji wengi ambao walikuwa ndani walikuwa wanakaa bench, walikuwa pale nafasi, umeelewa? Kwa hiyo mchezaji wa nje wengi sana tunaona kama ni bora kuliko watu wa ndani, na mapokezi yanakuwa makubwa sana. Lakini naamini ni miongoni mwa wachezaji ambao ilitakiwa tuwape heshima ya kutosha, kwa sababu kacheza Club World Cup. Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye kwangu mimi ni mchezaji mzuri. Inatakiwa tu awe fiti tu kichwani, awe fresh tu kichwani, na watu ambao wanamzunguka wajue mitego yake huwa ni mtu wa aina gani. Ninaamini ataanza kuimbwa kwenye nyimbo za sifa ndani ya klabu ya Simba. Wataanza kila mmoja, Selemani Mwalimu Gomez, Selemani Mwalimu Abdalla. Mimi binafsi ni mchezaji mzuri ambaye naamini ataenda kutoa kitu kikubwa sana ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kulikuwa na haja ya kumpa hype kama ni mchezaji. Pengine labda ni imeingiliana na matukio mengine. Nadhani jana kulikuwa na matukio kama ya kampeni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda vikawa amechanganya vitu, lakini ni mchezaji ambaye anastahili sasa kupewa sifa ambayo anastahili kabisa. Labda kwa kumalizia tu ni namna ambavyo mimi nasubiria bato. Ninaamini mwalimu Selemani Mwalimu anamjua Soa. Kwa sababu of course walipishana wakati anakuja Soa, Selemani Mwalimu naye akawa ameshaondoka. Lakini taarifa za kwamba kuna mchezaji anaitwa Soa, Selemani Mwalimu anaifahamu. Lakini Soa anamfahamu Selemani Mwalimu kwa sababu taarifa ya kwamba kulikopo na Club World Cup na Wydad Casablanca walishiriki, na mwalimu naye alikuwepo, alikuwa anacheza, anazifahamu hizo taarifa na anajua. Kwa bila shaka alikuwa amefuatilia Club World Cup na alimuona kwamba ni Mtanzania anacheza, na huyo ndo ambaye anakutana kwenye timu yao moja. Naamini kutakuwa na bato, lakini kama itoshi pia hata Steven Mukwala Desa pia anamfahamu Sowah, anamfahamu Sulemani Mwalimu. Kwa kuna vita ambayo kila mmoja anasema da, hapa nitatoboa kweli hapa. Ukimwangalia mwenzio alikufungia katika michezo 13 kakufungia magoli 13. Mwingine katika michezo 11 akakufungia magoli 6. Unaanza kujiuliza afu tena kukutana naye. Mwalimu atampa nafasi nani? Mwalimu anayemjua ambaye amecheza naye ni Desa tu peke yake. Ameongeza watu wengine maana anataka kuona ubora wa watu. Je, watu wakifanya vizuri itakuwaje? Kwa hata mwalimu anamfikirisha mwalimu, kocha Fadlu Davids, lakini pia mwalimu mwenyewe yani hata kocha mwenyewe anamfikirisha, maana wanagongana kimawazo, hawajawahi kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo kuna vita vya washambuliaji ndani ya Simba ambao wanatakiwa kwenda kusaidia ufungaji. Naamini Simba itakuwa ni bora sana kwa sababu ukiangalia pembeni kuna mtu kama Kibu Dennis mkandaji, kuna mtu kama nani mshambuliaji kutoka Kongo, nani star wa Simba, oh yeah, yuko pale kutoka Kongo yuko pale, lakini pia kuna wachezaji ambao wameongezeka ndani ya Simba kama Morris Ibrahimu naye kaongezeka. Ni mchezaji mzuri ambaye kila mmoja anafahamu kwenye timu ya taifa, Taifa Stars ashaye kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye naamini Morris Ibrahim ataenda kuongeza kitu kingine kizuri ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo so far so good, tusubiri. Kuelekea kwenye ngao ya jamii, hapo ndipo ambapo tutaenda kupata kipimo halisi.